Njoo tuongee mpira hapa. Wewe umecheza macho uje kusumbua watu hapa. Umenipata vizuri? Yaani kwa sababu na kiconnection cha mtu fulani cha kupata udaku unajikuta basi na wewe ndio uko vile. Lakini nchi tumejaa na wasimuliaji, sio wachambuzi wa mpira. Ndio huu ndio muda wa kujadili mambo ya msingi sasa, sio mambo ya ovyo.
Wakina Mudathir.
Mudathiri Cote d'Ivoire anacheza.
Ndio kina Pacome walikuwa hao.
Nisikilize, level yao, quality yao, sio abedhi, ndio ukweli wenyewe. Wanipata vizuri? Mpanzu huko Kongo pale. Kuna wakati Mayele anacheza Young Africans haitwi national team. Huku yeye mnamwimba mpaka makanisani. Wanipata vizuri? Ndio maana nikasema ifike mahali kwa kufuata professionalism hatutokuwa na haya mambo zaidi ya kujikita kwenye mambo ya msingi. Siku zote Mtanzania hawezagi kujibu hoja. Haya tuseme baadhi unavyotaka wewe. Yaani Mtanzania ukimkamata kabisa hivi, lete hoja. Na ndio maana nilisema wewe hata kama unaujua mpira, umecheza mpira miaka gani, njoo tuongee mpira hapa. Wewe umecheza macho uje kusumbua watu hapa. Umenipata vizuri? Yaani kwa sababu na kiconnection cha mtu fulani cha kupata udaku unajikuta basi na wewe ndio uko vile. Haiwezekani. Wewe njoo tuzungumze hapa. Maana nchi tumejaa na wasimuliaji, sio wachambuzi wa mpira. Sitakuelekeza. Unasema wachambuzi wanafiki kwenye engo gani? Ndio nawachana hapa. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kimefanya kazi kubwa kwenye nchi ya Tanzania, uwepo wa wachambuzi au watoa maoni ya mpira. Alafu kwenye uchambuzi hata yule anayesema wachambuzi wamekuwa sasa hivi ni wanafiki, naye anaweza kuwa mchambuzi, alafu sio kosa. Uchambuzi ni kutoa maoni, sio kukaa darasani.
Unatoa ulichokiona.
Si umeona pale? Kwa kutoa maoni yangu mimi haimaanishi wewe unikubali. Unaweza ukakataa fresh. Ndio maana kuna siku nikasema wewe kama unaona mimi naongea ujinga, waambie nawe mic isije kwako.